Zuchu amefanya moja kati ya performance nzuri na performance kali kabisa kwenye finali za michuano ya CHAN mwaka huu wa 2025 ambayo itakiwa kufanyika mwaka wa 2024, na fainali hiyo imefanyika pale nchini Kenya katika uwanja wa Kasarani Stadium ambapo mechi ni kati ya Madagascar dhidi ya Morocco, au sio bana? So kabla ya mechi mwanadada Zuchu alipata bahati ya kufanya performance akiwa kama msanii kinara kwenye hii michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Lakini baadhi ya wasanii ambao walioperform wengine ni Eddy Kenzo kutokea Uganda pamoja na Savara kutokea nchini Kenya. Tuje hapa kwenye performance ya mwanadada Zuchu. Mimi nimependa performance yake kwa sababu ni moja kati ya performance kali, ukizingatia na nyimbo ambazo alizozichagua ni nyimbo sahihi kwa wakati sahihi. Alianza na sisi ni wale wale mliotukata mkasema tufiki mbali, sasa tumejipata. Then baada ya hapo ile nyimbo ameimba na Diamond Platnumz tunajua, na ipo kwenye album yake ya Peace and Money, tunaelewa kwamba ni ile album pekee ya Zuchu ambayo toka mwishoni mwa mwaka jana. Lakini baada ya hapo akaja kuimba tena nyimbo ya Amanda. Who is Amanda? I have one question for you. Who is Amanda? Tunajua zile ameimba ile nyimbo ya Amanda. Tena Amanda ameipa muda mrefu sana kuliko nyimbo zingine ambazo alizoziperform leo kwenye finali ya CHAN. Kwa sababu gani? Ni nyimbo mpya ambayo ameitoa siku za hivi karibuni, na ni nyimbo ambayo inayosumbua pia kwenye kiwanda cha music, ukizingatia Kenya ni moja kati ya taifa ambalo pia Zuchu anasikilizwa sana, nyimbo zake huwa zinasikilizwa sana na mashabiki wa nchini Kenya. So imekuwa ni bahati pia kwa yeye kuperform nyimbo ya Amanda, nyimbo ambayo haina muda mrefu sana tangia aiachie. Then baada hapo akaja kuperform nyimbo ya Hani na mpenzi wangu Hani. Ameanza pale kokoro koko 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 koko, DJ we ongeza mdundiko. Ukiangalia hizi nyimbo, njoo kwenye rejelea kwenye nyimbo ya Hani. Kipindi ambapo wanatoa ile nyimbo ya Hani kulikuwa na matusi kama ambayo aliyopata kwenye nyimbo ya Amanda. Watu walicomment, nyimbo gani yani sijui na nini. Lakini angalia mapokezi yalivyokuwa makubwa baadaye, watu wenyewe nyimbo wameikubali. Nyimbo ya Hani imefanya vizuri kwa mwaka ule 2023 alivyoiachia. And then angalia baada ya hapo ile nyimbo ya Hani, na amekuja kuperform nyimbo ya Amanda ambazo zote ni nyimbo kali ambazo zilipokea matusi kipindi ambapo zinaachiwa, lakini mpaka time hapa mtu yoyote ukimpigia Hani anaisikiliza, anacheza. Leo hii mtu ukimpigia Amanda anacheza, anaruka, unajua zile. Yaani kwamba nyimbo ambazo alizoziimba Zuchu kwenye michuano ya CHAN zilikuwa ni nyimbo sahihi kwa wakati sahihi. Unaizungumzia Sisi ni Wale. Sisi ni Wale ni moja kati ya benga kali sana ambalo lipo kwenye album yake ya Peace and Money. Wanaikubali Sisi ni Wale. Ukizingatia Kenya kama nilivyosema hapo awali ni taifa ambalo Zuchu anasikilizwa sana. Ukipita kwenye majukwaa mbalimbali ya kimusic hayadanganyi. Takwimu zinaonyesha kabisa kwamba Zuchu taifa ambalo anasikilizwa sana ni Kenya. So imekuwa ni show nzuri, show bora kabisa. Mimi nimpe maua mengi sana Zuchu. Ukizingatia Zuchu yeye ndiye msanii wa kwanza kutokea hapa East Africa kupata ile bahati kwa upande wa wanawake ya kuperform kwenye michuano ya CHAN ambayo kwa mwaka huu imefanyika hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na ukizingatia michuano hii iliyofunguliwa, msanii ambaye alifungua alikuwa ni Rayvanny, lakini leo hii msanii kinara ambaye amefunga hii michuano ni Zuchu kutokea Tanzania. Hii haiji bure, hii inakuja na ubora wa kazi ambazo anazifanya na uwekezaji pia ambao unaofanyika kwa msanii huyu Zuchu. Tuliona baadhi ya comment zingine za watu kutokea nchini Kenya wakijadili kwa nini Zuchu awe ndo headline kuja hapa nchini Kenya kuperform na sio wasanii wengine kuwa headline. Wanazungumzia labda Savara pia ameperform kwenye hii michuano ya CHAN. Wanazungumzia msanii kuwa headline, kwa nini sio msanii mwingine kutokea hapa nchini Kenya kuwa headline? Unajua the way ukiangalia mafanikio kwanza alionayo Zuchu, yupo kwenye game kwa muda mchache, lakini ukianza kuya calculate mafanikio yake haumalizi. Unamzungumzia Zuchu ambaye ni msanii ambaye anakimbilia sasa hivi total views wa YouTube bilioni 1, Zuchu huyo. Lakini pia unamzungumzia Zuchu ambaye ana mafanikio mengi sana kwa wasanii wa kike.
Amefanya kwa muda mchache ambao yupo kwenye game, lakini amefanikiwa kutoa hit kali, hit nyingi ambazo zinasumbua. Unazungumzia kina Antena zinasumbua, Lollipop hiyo Lollipop zinasumbua, magoma mengi kina Wana magoma yanasumbua, Cheche ngoma zinasumbua. Yaani ukikalculate ngoma ambazo alizotoa Zuchu na zikabasti ni nyingi na nyingi. So ukija kuangalia ana vitu vingi vingi sana ambavyo wasanii wengi wa kike East Africa hawana. Leo hii Zuchu ndiye msanii wa pili kwenye jangwa la Sahara kuwa na subscribers wengi kwa upande wa wasanii wa kike, nyuma ya Tyla ambaye ndiyo msanii nambari 1 kwa upande wa jangwa la Sahara. Na jangwa la Sahara unazungumzia nchi kama South Africa, Tanzania unaizungumzia pia East Africa, unaizungumzia East Africa, lakini pia unazungumzia taifa kama la Nigeria, taifa la kimuziki. Lakini Zuchu ndio msanii wa pili kwa upande wa wanawake katika jangwa la Sahara kuwa na sub wengi ya mtandao wa YouTube. So ukija kucalculate na mafanikio mengi sana, ana hatua nyingi sana ambazo amepiga Zuchu, wasanii wengine hawajapiga, especially kwa wasanii wa kike. Na ndio maana CAF hawakusita kumweka headline Zuchu kwenye finali za CHAN ambazo zinafanyika pale nchini Kenya. Leo ndio inakuwa hitimisho lake finali za CHAN hizi ambazo zimeanza mwezi wa 8 Agosti, tarehe 2. So ukija kuangalia ilikuwa ni sahihi CAF kumweka pale Zuchu kama headline kwenye hii michuano ya CHAN, kwenye hizi finali. Na kama nilivyosema hapo awali, ni show kali, show ambayo imebasti, show ambayo imebamba. I hope Diamond akiangalia show ambayo alifanya Zuchu anasema well done, haya ndiyo matunda ambayo nimeyafanya, ama haya ndiyo matunda ya kazi yangu ambayo niliyofanya. Kwa sababu pale baada ya pale lazima tutajiuliza labda wasomjua Zuchu, mataifa mageni labda mengine, nani huyu? Atakwambia huyu Zuchu msanii wa Diamond. Ukishasema tu msanii wa Diamond, kuna mtu asomjua Diamond hapa Afrika. So imekuwa ni bahati sana kwa Zuchu kupata ile nafasi ya kuperform kwenye hii michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Blessing. Afu niliona pia ile kauli ya Pose Wilpo akijaji kwa nini wasanii, yani kujaji kuhusiana na hii CHAN, kwa nini yani wamechaguliwa wasanii hawa. Kama niliona pia ile comment ya Mario alienda kwa comment akisema kwamba ukihitajika utaitwa. So ni kama vile watu wanatakiwa wamrespect Zuchu kwa sababu ana hatua nyingi amezipiga ambazo wengine hawajazipiga, hata wasanii wa kiume wengi kutoka hapa East Africa, hatua ambazo alizozipiga Zuchu wengi wao hawajazipiga. So balaa na blessing kwa mwanadada Zuchu. Tukitoka hapo bana, tu finalize na Selemani we Sele Sele Sele, mmoja kati ya msanii ambaye anayefanya vizuri kwenye kiwanda cha music kwa sasa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia 255, huwezi ukaacha kumtaja Mbosso Khan Mushedede. Miezi kadhaa nyuma, kama miezi miwili hivi, aliachia EP yake ya Room Number 3, EP ambayo inabaluza mpaka muda huu na inafanya vizuri. Unazungumzia ngoma kama Power Power, Naishiwa Power, ama Merija, jirani yangu jirani yangu tumezoeana, Aviola, jamani Aviola amependwa na dada, amependwa na mama, bonge la dada dada dada. Unazungumzia nusu saa, nina hadithi ya kweli, ngoja nikuhadithie, au sio bana? Unazungumzia Asumani, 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 kibegi chako chanipeleka Zegerea, Asumani. Unazungumzia ngoma kama Siko Singo. Noma sana. Ukija kui review EP ya Mbosso, ni moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri sokoni na bado inaendelea kubaluza kweli kweli. Kila ngoma ambayo niliyokutajia hapo, ukimpigia mtu yoyote ambaye anasikiza music wa Mbosso, hauwezi acha kukuimbia labda Power, Aviola na magoma mengi na mengineo ambayo yapo kwenye hiyo EP ya Room Number 3. Sawa, jambo kubwa kwa Mbosso ni kuwa msanii headliner kwenye siku ya Simba Day, kilele cha Simba Day. Tunaelewa kwamba Simba Day ni moja kati ya club kongwe hapa nchini Tanzania ambayo ndio imeanza huu taratibu, ilianzisha huu taratibu wa kuwa na Simba Day, and then wengine wakaja wakafuata. Tumewashuhudia kina Yanga pia wako humo Yanga Day, Azam pia walishawahi kufanya, au sio bana? So timu nyingi sana zimefuata hiyo ramani ambayo Simba Sports Club wameianzisha. So safari hii imekuwa ni bahati blessing kwa Mbosso kuteuliwa kuwa ndiye msanii kinara kwenye michuano, kwenye hii siku ya Simba Day, kilele cha Simba Day. Tukirejelea mwaka 2024, kilele cha Simba Day, msanii ambaye alikuwa headline alikuwa ni Ali Kiba. The same to 2023 alikuwa ni Ali Kiba. Ukirejelea pia 2022 Somebody Zuchu, and then 2021 alikuwa Marioo Toto Badi kabla ya kuhamia upande wa Jangwani 2022. Lakini 2020 alikuwa baba lao Simba la Masimba, na mzungumzia Diamond Platnumz. 2020 alikuwa Diamond Platnumz. So ukija kuangalia kuanzia 2020 Diamond Platnumz, 2021 Marioo, 2022 Zuchu, 2023 Alikiba, 2024 Alikiba pia, na safari hii 2025 Mbosso. Naweza kusema kwamba Simba wamechagua bidhaa sahihi kwa wakati sahihi. Yaani kama mtu ambaye ameenda kununua bidhaa ambayo kwa muda huo ndio inashika kasi, ama nguo kwa muda huo ndio inashika kasi, labda akachukua fulana ambayo muda huo ndio inatamba, kachukua kofia muda huo inatamba, kachukua saa muda huo inatamba, au sio? Ndicho ambacho walichokifanya kwa Simba. Kwa sababu unapomzungumzia Mbosso time hii hapa anazungumzwa sana. Anazungumzwa kwa nini? Kutokana na kazi zake ambazo amezifanya. Nazungumzia kwenye ile EP ya Room number 3. Angalia ngoma ambazo kama nilivyokutajia hapa awali zinafanya vizuri, kina Power huko, na ndio maana hata leo hii Simba wameamua kumvuta Mbosso Khan kuja kwenye tamasha hili la Simba Day. Na ukizingatia bwana, hivi vilabu ni biashara. Hawezi wakamuita msanii ambaye kwa muda huo hana biashara. Msanii ambaye anaitwa lazima awe na biashara, na ndicho ambacho walichokifanya Simba. Wanajua kwamba huyu Mbosso ni biashara, muda huu ni biashara. Kwa hiyo tukimleta kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9 itakuwa ni biashara ambayo itakayobaluza sokoni. So kitu ambacho tulikifanya Simba, wamefanya kitu wonders sana. Lakini pia nimpe kongole Mbosso. Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye ameperform Young Africans, lakini pia anaenda kuperform kwenye tamasha la Simba Day. Ukizingatia Mbosso yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Hata kipindi kile ambapo Young Africans wanamuita kwenye ile paredi lao pale, ambapo Mbosso pia alienda kusherehesha ile paredi baada ya kusherehekea kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia kombe lile la CRDB, au sio bana? So Young Africans walikuwa wanasherehekea na wakamuita Mbosso kuja kuperform, na kipindi kile ilikuwa ni ile Aviola, bonge la dada dada dada. Kwa namna moja ama nyingine, klabu ya Young Africans walitundisha sana hiyo ngoma ya Aviola, na hii ilitokana pia na sababu kubwa ambayo ilitokea ni Young Africans kumfunga mtani wao Simba Sports Club kwenye ile mechi ya mwisho kabisa ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ambapo mechi ile ilikuwa inasogezwa sogezwa mbele, so ndio ikawa mechi ya mwisho kabisa ya kufungia ligi, ilikuwa ni kiporo ambapo Young Africans alimbaluza Simba Sports Club. So baada ya pale tukaona Young Africans wakiimba pale nyimbo jamani Aviola amependwa na Pacome, and then baada hapo akaona hii ngoja tumuite Mbosso Khan Mushedede aje kuperform kwenye show ya Simba Sports Club. Ni jambo zuri, ni muda sahihi kwa Mbosso Khan kuitwa na Simba Sports Club, ukizingatia amepiga huku na huku, amepiga Yanga lakini pia anakwenda kupiga Simba Sports Club. Mbosso anawaonesha wasanii wenzake nini maana ya kuwa msanii. Ukiwa msanii haijalishi kwamba wewe ni Yanga, lakini haijalishi kwamba wewe ni Simba. Kimfano wewe ni msanii shabiki wa Yanga, lakini ikatokea kwamba Simba wamekuhitaji kwenye show yao, unakwenda kwa sababu hiyo ndio kazi yako ambayo inakuingizia ugali. Lakini hata pia wewe ni msanii lakini shabiki wa Simba, Yanga wamekuhitaji, unakwenda kwa sababu ile ndiyo kazi yako ambayo inakuingizia ugali. So alichokifanya yeye Mbosso, yeye ni shabiki wa Simba pure kabisa, na hata na kipindi kile ambapo ana perform kwenye ile paredi la Yanga, hata kwenye mahojiano yake baadaye hapa na waandishi wa habari alisema kwamba yeye ni shabiki wa Simba pure. Kile ambacho alichokifuata Jangwani ni hela, kwa sababu yeye ndo kazi yake.
Yani haku disappoint mashabiki wa Simba kwa sababu labda mimi nimehamia Yanga, mimi niko kule kule Simba. Ndicho ambacho kinachotakiwa kwa msanii. Mapenzi yako ukipewa kazi, mapenzi yako yaweke pembeni, fanya kazi. We kama wa Yanga unapewa kazi Simba, piga kazi. Kama Simba unapewa kazi Yanga, piga kazi. So Mbosso amewaonesha wasanii wenzake, haijalishi uko timu gani, lakini timu yoyote ikikuhitaji kwenda kufanya kazi, unakwenda kufanya kazi. Mimi nimpe maua mengi sana Mbosso. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Lakini kupitia kwenye hili tamasha la Simba Day kwa msanii Mbosso Khan itaendelea kumbastisha kwenye ile EP yake. Ukizingatia ni miezi miwili, lakini miezi miwili ya nguvu kweli kweli, miezi miwili ambayo muda wote kila siku ukipita mitaani hauachi kusikia ngoma ya Mbosso imepigwa, iwe Power, iwe nusu saa, iwe Merija, ngoma yote utaisikia tu kwenye ile room number 3 imepigwa, kutokana na ubora ambao aliwekeza kwenye ile EP ya room number 3. So nadhani pia Simba Sports Club kupitia kwenye ile tamasha lao watazidi pia kuitrendisha EP ya Mbosso ya room number 3, itazidi tena kurudi top juu kabisa. Kama kuna namna labda nini namba zilishuka labda ama zilipungua, kupitia ile tamasha la Simba Day ile EP ya Mbosso itarudi juu kabisa, namba zitazidi kuongezeka, kwa sababu unazungumzia Simba ni moja kati ya club kubwa hapa Afrika ambayo ina mashabiki wengi. Tembea hata mtandao wao wa kijamii wa Instagram kuwa na wafuasi wengi. So nadhani hiyo tamasha la Simba Day litaboost EP ya Mbosso room number 3. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Instagram unanipata Abubakari_J_Juma.